Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ni mdau wa Harmonize wa muda mrefu, tunafahamu hilo, ni moja kati ya watu ambao wanamsupport Harmonize, lakini pia amekuwa akimweka sawa pale ambapo anaona kwamba anateleza. So this time around ABIKUBANGA bwana ametoa ujumbe kwenda kwa Harmonize ambao kiukweli ni ujumbe mzito sana na ni ujumbe mzuri, kwamba amefurahishwa na ngoma ya Nanusu, lakini pia vile vile ameelezea kwamba Harmonize baada ya miaka kadhaa huko mbele kuna wasanii watakuwa wakimuimba yeye kwa sababu amekuwa kama legend. Kwa mujibu wa ABIKUBANGA mwenyewe anadai kwamba Harmonize ndiye mtu ambaye ameikomboa tasnia ya Bongo Flava kutoka kwa maharamia. Akisema hivyo inaeleweka kabisa kwamba hii sio issue ya kwanza, sio mara ya kwanza ABIKUBANGA kuzungumza kuhusiana na hili swala, kwa sababu before pia alishawahi kuzungumza akaweka wazi kwamba Harmonize alikuwa yuko very close na Diamond at that time wakati anatoka, lakini wakati yuko WCB, lakini wakati anatoka watu wakahisi kwamba hatofanya vizuri, na tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba wasanii ambao wanafanya vizuri ni wasanii ambao wako WCB. Wasanii ambao hawapo WCB walikuwa hawana potential kabisa, lakini Harmonize alivyotoka akafanya vizuri, kwa hiyo ikaleta imani kwamba unaweza ukawa nje ya lebo na ukafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA hapa anachokisisitiza kwamba Harmonize ameikomboa game kutoka kwa maharamia, kwamba sasa hivi msanii yoyote yule hata kama ni independent artist hayuko chini ya lebo kubwa kama WCB anaweza akatoa ngoma na ikawa hit. Kwa hiyo ameleta imani tena upya kwa wasanii, wanaweza wakajitegemea na wakafanya vizuri. Mambo ya figisu figisu, kubaniana na nini na vitu vingine kama hivyo, Harmonize amewaaminisha wasanii wengine kwamba yanaweza yakawepo na bado ukafanya poa. So hiyo ndo point ambayo ABIKUBANGA hapa alikuwa anaizungumzia. Nataka umsikilize kidogo, lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Lakini pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka umsikilize kwanza hapa ABIKUBANGA, then tuendelee.
Bana, Harmonize, namna ambavyo umeimba ile na nusu, ulivyoimba akina Siti Mwinyi, Maria Nyerere, akina Bibi Titi, naamini baada ya miaka 30 mbele kuna wasanii watakuwa na kuimba wewe. Kwa sababu kwanza historia yako ya maisha inavutia sana, umeinspire watu wengi, lakini ukiachana na hilo umeshakuwa mtu wa msingi kabisa kwenye nchi hii. Kwanza umeikomboa Bongo Flava, umetoka kwa maharamia. Sasa hivi kila mtu anaweza akatoa hit na anaweza akatoa ngoma ikawa hit hapa mjini. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo umeshakuwa mtu wa msingi sana kwenye nchi hii, Konde Boy. Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa pointi yake iko vipi, kwamba zamani ni kweli kabisa ni jambo ambalo lilikuwa linaeleweka kabisa kwamba ukiwa hauko chini ya usimamizi wa lebo kubwa, basi yani ilikuwa inaeleweka kabisa kwamba Diamond ndo mtoa hit namba 1 hapa Bongo. Umeona bwana, na maybe kama Harmonize asingekuwa introduced, basi Diamond angekuwa na potential kubwa zaidi hapa Tanzania kwenye upande wa muziki, kwa sababu alikuwa hana challenge. Unaelewa? Yani Diamond alikuwa hana mpinzani kabisa, lakini tokea Harmonize alivyojitoa WCB moja kwa moja ikaleta challenge kwa Diamond Platnumz. Ndio maana tunaona sasa hivi Harmonize anamchallenge sana Diamond, lakini pia vile vile kutokana na hiyo challenge imewapa imani wasanii wengine nao pia wamekuwa wakijituma, na hit song hazitoki WCB pekee, zinatoka sehemu nyingi. Konde Gang kwa Harmonize, zinatoka kwa King, umeona, zinatoka kwa kina Marioo, umeona bwana. Kwa hiyo hit songs zinatoka almost kutoka kila pande, kutoka kwa msanii yoyote. So hicho ndio kitu ambacho ABIKUBANGA alikuwa anakisema hapa. Sasa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa TSM Tinted amesema kwamba bwana, nakubali sana, ila jamaa bado ni mshamba sana. Inakuwaje anafagilia wanawake wenye makalio makubwa? Hapo tu ndo anaponiuzi. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana, ukisema ukweli we jamaa, wivu unakusumbua sana. Kwa sasa hivi ngoma ni moja tu hapa Tanzania mpaka duniani huko, nyimbo ni Komasava bro. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Montana Njama 17_ ameandika kwamba bwana du, bwana hii album imenitia hasira, ila au basi ngoja ninyamaze. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika comment ndefu sana, amesema kwamba bwana, kiukweli unampoteza huyu msanii Harmonize. Ni msanii mkubwa namba 4 Tanzania, ila ana trendi kwa mambo mengine ya kipuuzi, sio mziki. Harmonize hamfikii hata kidogo Rayvanny kimziki. Namfananisha na Marioo na Mbosso, ila kwenye mambo mengine anawazidi hela na upuuzi, ila mziki no. Uchawa wa kijinga tu. Halafu Diamond Platnumz ndio msanii ambaye ataimbwa na atasemwa na atasifiwa na vizazi vipya vijavyo. Kataa kubali, huo ndio ukweli. Kawazidi hit song, kawazidi ujinga, kawazidi followers, kawazidi show za nje, kawazidi promo, mpaka uchawi amewazidi. Utajiri ndio kabisa. Diamond ana uwezo wa kutupeleka atakavyo muda wowote saa yoyote. Utaki kalilie chooni mbwa wewe. Kuna mtu amekuja ameweka hiyo comment ndefu kabisa akiwa ameelezea hayo aliyoelezea. Kuna mtu hapa anaitwa Badman CBE anasema kwamba bwana Hamo ni nani kwani? Ndio maana huishi shobo na mwisho eti kaikomboa Bongo Flava. Bongo Flava ipi? Labda au unazungumzia Bongo Flava ya kumtukana Mungu? Acha ushamba wewe, huo ni ushamba. Kuna mtu amekuja kupinga kitu ambacho ABIKUBANGA amekizungumza. Huyu hapa anaitwa Poza Pops anasema kwamba bwana wewe jamaa, unachokisema ni kama vile hukijui au Makonde anakutumiaga fedha. Mtoto wa kiume unakuwa kama chawa. Mziki ni WCB tu, kwingine ni makelele kaka. Wewe sikiliza vizuri. Kwa mtu anasema kwamba bwana nimekusoma ABIKUBANGA. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika haya bwana baadaye. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba baada ya miaka 30 rappers watamchana kuwa alitoka WCB akajitegemea Konde Gang. Akatoa album ya kampeni ambayo ilimpa hasara, then akafilisika kwa kupenda makalio. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kijana huaga na okay, sijui ameandika nini. Kuna mtu mwingine anasema bwana tubaki hapo kuwa kaikomboa Bongo Flava. Kweli kabisa, kuna vijana walikuwa hawajiamini kwa kumuogopa Sadala. Sasa kila mtu anapambania ufalme wake, na ufalme wa Sadala umeishakwisha kama Simba mpirani. Unaona bwana. So hayo ndo maoni. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hizi statement ambazo ABIKUBANGA alizozitoa? Unaungana na baadhi ya watu ambao wamemuunga mkono ABIKUBANGA au unaungana na baadhi ya watu ambao wamempinga ABIKUBANGA alichokisema? Wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha unaendelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.